Viatu vya Akala ni viatu ambavyo vimetumika na jamii mbalimbali ikiwemo Masai, Samburu, Pokot na kadhalika. Pia vinaweza kutumika mahali popote kulingana na mtu yoyote yule anavyopendeza. Akala hutengenezwa kutumia magurudumu ya gari yaliyochakaa, hivyo basi haviwezi kutumika barabarani tena. Magurudumu hayo huchongwa kwa mchongo wa viatu kisha kulainishwa vizuri. Kila jozi ya viatu huundwa kutumia mkono na kwa uangalifu mkubwa. Leo tuko hapa maeneo ya Kariobangi kumwangazia mtu huyu ambaye ni fundi wa viatu vya Akala. Niambie jina lako na kidogo kuhusu.
Okay, mi kwa majina naitwa Jafeth Ojiambo. Ya kwa jina ya mtaa wananiita Jafo. Short form ya Jafeth. Ya. Na niko na miaka ya 24. Ya.
Umefanya hii biashara ya viatu kwa muda mgani?
Okay, hii biashara Okay, hii biashara nimeanza kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na aliyenifunza rafiki ni baba ya rafiki yangu.
Na aliyekufunza ni nani?
So wakati nilikuwa na passion ya kujua kazi, hapo ndipo rafiki yangu aliniconnect kwa babake na babake akanifunza maana ya passion na nikaishika. Yeah.
Alafu tueleze kidogo kuhusu hii biashara yako ya Akala.
Okay, biashara ya Akala by then ni nzuri, kitu cha kwanza. Alafu unapata most of the time mimi hu deal na online order. Alafu mi hutengeneza Akala kwa sizes zote kuanzia mtoto hadi mtu mkubwa. Na mi hutengeneza na different cover. Unaweza pata ya red, unaweza pata black, yani kulingana na rangi ambayo umeipenda ya. Na unapata ya kwamba hii Akala watu wengi wameitambua kwa sababu inakaa kuliko slippers za kawaida na inadumu na ni comfortable, yani ni kitu comfort. Comfort ukivaa unahisi uko salama na uko yeah.
Alafu changamoto zenye unapitia kwa hii biashara.
Okay, changamoto ni mingi. Ya kwanza ni weather. Wakati weather inanyesha, unapata uwezi ukatengeneza Akala. Na iwapo utatengeneza, unapata utatengeneza lakini haitadumu kwa muda mrefu. Hiyo ndio nini ya kwanza. Ya pili ni material. Unapata saa zingine umepewa order mwingi na ukienda kuangalia material hakuna, inabidi umerudi umerelax, na hapo customer naye haezi akaelewa.
Kuna watu wengi ambao wanapenda hii kazi, vijana pale nyumbani wamekaa tu, lakini wanaonanga, lakini wanapendezwa, lakini hawajaipata yule mtu mwenye amemake it, at least anajua kutengeneza hivyo, waambie.
Okay, kwa wale vijana ambao wako na passion ya kujua kazi kama hii ya kutengeneza Akala ya na wajitume. Unajua huwezi pata chochote kama hujajituma. Lazima utajituma ndio upate ambayo unapata. So hao ambao wako na passion watafute mahali popote na wajifunze, watajua. Tunajua kila kazi ni kujitolea. Unapata wakati unajitolea mara mwingi unafanikiwa mbeleni ya.
In 3 years to come, ungetaka kuwa wapi?
Okay, in 3 years to come ningependa nifungue kitu kubwa kama kampuni, at least ni accommodate youth wengi and at least wapate pia kazi, na hapo hapo na I wish, yani I hope nitakuwa nimesaidia at least parts kwa hizi, yani mayouths waache kukaa idle na mayouths waache kuhangaika mtaani. Ya ningependa tu yani kuwasaidia mimi kama youth, maana najua yote ambayo wanapitia. Ya.
Sawa, asante, nashukuru.
Ha, karibu.
Viatu hivi pia vimeonekana kuwa kivutio kikubwa kwa watalii na hivyo kuwasaidia wachuuzi wa viatu. Nipate pale YouTube, it's at Mariam Moha, hadithi za mtaani. Asante.